Mama wazee wanataka hawa wasee wetu machiwawa.
Sasa nini nafanya kaitwe Chihuahua
Kachiwawa si unajua nikakukaa kwa nyumba yako, nikakukaa kwa nyumba yako ni mimi nakashughulikia. Ukikuja mimi ndio, wewe ndio chiwawa yangu. Mimi na make sure umekula, umevaa, umedunga juu sitaki chiwawa yangu ikue ati haijadunga ama haijavaa ama haijakula madre. So wewe uko hapo tu ni kifaa ya kutumika tu. Yaani uko hapo tu utumike. Uko hapo nikutumie mimi. Mi obvious na kuwaste time juu hatuwezi mariana, hatuwezi zaa, hatuwezi born. Tuko pale tufanye hiyo ngono, tufanye ngono. So ukiingiwa na haka kakijana kachiwawa haka, unasikia timsikia poa, unasikia uko fiti. Alafu baadaye baadaye mimi ndio nakuwaste. Juu instead uende na rika yako, mi nilishapita hapo kwenye huko, mi nilishakula life yangu, mi niko sawa. So mi niko hapo nikusunde, wewe ni kachiwawa kangu. Wewe uko hapo utumike.
huku?
Nishakuwa na tuwili lakini hawako hapa. Ni wa mbali, ni wa far away.
Wa age kaa ngapi hivi?
23 hapo 21.
Brenda, iende ikawa labda vijana wanatafuta hawa madheni kukosa job.
Si ati mambo na job. Job ziko, ni vile hawataki kuchoka.
Wewe, do you think drugs vijana wanatumia juu ya nini? Kwanza madem.
Vitu kama za marriage, unapata marriage haiwork, unapata saa zingine uko na stress na hakuna mtu mwenye ana provide. Kama mimi nikiingilia hizi mambo ya pombe, ni juu nilikuwa na mabeshte wanakunywa pombe, nilikuwa na boyfriend mwenye anatumia madre, na nikaona juu si mtu wa kukam, huyu ni mtu wa kukam, si mtu wa huku. So pia mimi nikaingililia karibu hadi kazi yangu. Mimi life yangu iliharibika juu ya kupata boyfriend mwenye naona anafanya hivi, nikaingilia hiyo life yenye alikuwa anaishi. Life ya drugs, pombe. Mi hadi kuna time nilikuwa najidunganga na kuna saa zingine zina backfireanga. Kwanza matapta zinakuonyeshanga hakuna kitu bigi. Unaanza kwenda kuiba huku tena, tulisikie Brenda alibakishwa huku, alikula mataptap, unaonanga huko peke yako kwa barabara, hakuna mtu mwingine, ni wewe tu. So drugs si poa.
Do you think young people wana fake life badala waishi maisha yao?
Wana fake life like kuna wenye tunajua tu mabeste zetu juu sisi tuko kwa ghetto tu. Unaenda unapata mtu ameanika nguo zake, unaenda unaanua. Ukianua kesho umedunga, juu uliona nani amedunga, pia wewe unataka kudunga hivyo. Unapata mtu amedungwa mavisu, amedungwa visu juu alipatikana akianua manguo na waya. Live your life at least na uweke maisha yako kwa God, kwa sababu tukikuja hapa pasi si anatu dressingi by the way. Si tunadunganga na tunaenda mtaa na tunaonekana tuko fiti hata kuliko wenye wamevaa maplain huko.
Hata the other day uko unadunga, si ulidunga?
Na ni juu ya grace ya God na grace ya hii church. Mi kama mimi
Kuna wakati ulikuwa unaenda street juu ya dress, kutafuta dress ama nguo,
manze, kuna time unatafutanga hadi kale ka dress kenye utadunga ka smart unakosa. But mimi nilikuwa nakujanga hapa na dera. Lakini saizi ukaniambia nitafute nguo, hata saizi ukaniambia tunaenda dinner, kama ni breakfast niko na nguo ya breakfast, niko na nguo ya dinner, niko na nguo ya kila kitu.
na umezipatia wapi?
Hapa hapa. God is great. Hata venye tu nimedunga, unaona? God bless you Pastor Steve, kwa sababu naweza fikiria niende hivi choche, nimeambiwa na msee twende hivi anipe 100. Na najua nikikuja hapa nipate mam, nikupate. Najua nikikwambia enyewe dad sina 100 pasi leo sina unga, najua nitapata unga. May God bless you. This is the best church. Mi nasikianga niko home kwa sababu niko encouraged, Na church yetu ni Faith Rescue Ministries, na ukikuja hapo utasikia tu uko tu sawa, tutokane na street manzee. God anatupenda sana, pasi anatuhubiria kitu yenye inaturestore, yani inatu keep going.
Nawakaribisha muweze kunisupport kununua hiki kitabu. Ni kitabu ambayo nimeandika historia yangu na ni kitabu ambayo ni life transformation. Ukiinunua itakuwa baraka kwako. Nimebadilisha maisha ya watu wengi, nimefeed watoto zaidi ya 1000, nimeempower so many young people kwa driving school, pikipiki, kuwapeleka shule hata university. Na ninakukaribisha kwa sababu niko na workshop ambao nimefungua na very soon nataka kuweka mashini mahali pale za kushona na kusaidia hasa wale ambao wanatoka kwa street, wasichana wetu waweze kushona pale. Kwa hivyo nahitaji mashini, nahitaji materials za kushonwa mahali pale. Pia nahitaji kuweka mashini ya welding, nahitaji kuweka mambo ya beauty mahali pale, na pia nataka kuweka barber shop mahali pale. Nia yangu kubwa ikiwa ni kuempower the young people ambao ninatoa kwa drugs, kwa crime, kwa ulevi, halafu wanabadilika, tunawapatia kazi mahali pale, wanaweza kuana na living. Kwa hivyo nakukaribisha sana uweze kununua hii kitabu. Hata kama nauza 1000, wewe unaweza amua hata kununua zaidi, maana inanisaidia kuempower maisha ya watu. Unaweza nunua through my bio hapo, una link, unaingia tu kwa link na unanunua hiyo kitabu, tubadilishe maisha pamoja na wewe. God bless you. 2 Timothy chapter 1 verse 7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, mbali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Niko hapa kukatana na roho ya uoga. Maybe uko pale unanisikiza, ama wewe ambao unanisikiza uko na roho ya uoga. Kuna mambo ambayo haiendi vizuri katika maisha yako na umeingiwa na uoga, unaona ni kama haitawezekana, unaona ni kama haitafanyika, unaona ni kama hautaweza kulea watoto wako, unaona ni kama hautapata kazi, unaona ni kama ya kwamba ulijimess and nothing good can come from you. Na badala ya kubadilika, labda unaendelea kuingia zaidi kwa pombe, labda unaendelea kuingia zaidi kwa prostitution ama kwa drugs, kwa sababu kuna uoga umekuingia na huo uoga unakuambia ya kwamba umefail. Maandiko inasema ya kwamba hatukupewa roho ya uoga. Na kwa hivyo nimekuja kukemea roho ya uoga ndani yako, na nimekuja kutangaza inawezekana. Nimekuja kutangaza unaweza inuka tena. Nimekuja kutangaza unaweza barikiwa tena. Hakuna time yako umewaste, hakuna mambo yako imeharibika. Kama Mungu alimrejeshea Job ambaye alipoteza kila kitu na Mungu akamrejesha mara saba na mara elfu, nimekuja kutangaza ya kwamba Mungu anakurejeshea chochote ambacho kilipotea katika maisha yako. Kwa hivyo nakataana na roho ya uoga na ninakutangazia inuka uangaze, maana mwangaza wa Bwana umekuelekea. Barikiwa sana.